Sana. Yaani kimeniuma kama mimi, kimeniuma sana kama mtu wa mpira, kimeniuma sana. Nimepigwa, nimeumizwa mbavu. Lakini mimi kuna mtu nimemkalia wa Yanga anaitwa Kondo. Na chanzo chote na hawa security au ma security au wanaovaa bibs nyekundu, ni chanzo kubwa sana. Ngana yani watu ambao mtu ni kama anakuwa kama mlinzi lakini sio kama mlinzi, kana kuna kitu ametumwa. Wamenitoa vyumbani kabisa. Na kulikuwa kuna semina marefari hapa au wao ndio wameona kitu au marefari. Ilikuwa fujo hapa. Kuna watu wameshuhudia wamekuwa na semina yao. Sababu mlango unaofanana unafuatana na watu wa semina.
Ifika wakati bwana, mamlaka ya juu kabisa ya soka la Tanzania iangalie vitendo vya kihuni ambavyo sio vya kistaarabu katika soka letu, vikomeshwe na visitokee. Bwana, unamjua Kondo?
Simjui. Inawezekana namjua kwa kumuona, ila sijui kama huyu ndo, kwa sababu wale masteward wengi tunakutana nao na tunafanya nao kazi kila mwaka, kila season wapo.
Kama ndio ndio
Ya, lakini si vitendo vizuri na sio kwamba vifanyiki, vinafanyika, na mechi za Yanga na Simba mara nyingi zinakuwa na tension kubwa sana pale uwanjani, hasa kwa wale wa masteward. Na kuna tunawajua masteward wengine ni wanazi wa Simba, wengine ni wanazi wa Yanga, kwa hiyo wanajaribu
wa Yanga, KMC wanao pia,
ya KMC wanao,
Azam wanao pia. Yaani hapa kila timu inayo, ila sawa huwaga wanavimba sana wale wanaokuwa nyumbani. Vitu fulani ambavyo sivyo. Inabidi tutoke huko. Tunapokuwa tunahitaji ligi ya Tanzania kuwa miongoni mwa ligi bora barani Afrika, ni kuepuka vitu vya kihuni kihuni kama hivi.
na pale wale wameenda kufanya kazi ya kulinda, kuweka amani iwe sawa, si kwenda kushabikia. Kama ingekuwa unataka kushabikia, ungeweka ile bibsi pembeni ukae jukwani ushabikie, lakini kwenda kuvunja amani wakati wewe ndo mlinzi wa amani si jambo zuri.
Yes. Wa amani sio poa.
Yeah.
Uzuri ni kwamba
Nadhani TFF itabidi ichukue hatua, na kwa sababu anajiamini, anasema anawajua na washaripoti, ni hao watu wafungiwe tu.
na wamesha ripoti kwa mamlaka. Fungia kabisa tena watu wakati fulani ukifungia watu kama hawa soka hata haliathiriki na chochote.
Kabisa.
Kabisa. Stewards wako wengi sana.
Kwa sababu
Kabisa, yeah.
kama mashabiki wanafanya vurugu wanafungiwa, makocha wanafungiwa, wachezaji wanafungiwa mechi kadhaa.
Piga ban kama shabiki anafungiwa.
Kwa nini watu hao ambao wanataka kutia dosari
Wao ni akina nani?
Hivi swali
TFF angalieni watu wengine wasiwatie doa katika masuala yenu.
la msingi, tuna uhakika ni stewards wa TFF?
Hiyo wataenda kujuana, awe wa TFF, awe komando, awe nani, ili mradi anawajua.
Jobu pale masteward wote wako chini ya nani?
Yaani kuna mchakato naweza nikakwambia labda Anuari, unaweza ukasema ni steward, kumbe ni makomando wa timu.
Ndio hivyo hivyo, vyovyote ilivyo.
Ndio hivyo hivyo, lakini sasa kwa sababu hili tayari limeshapelekwa mezani kwao Job.
Sasa wakishakuwa makomando wa timu, sio steward wa TFF. Kwa hiyo sasa ndio maana nikakwambia kwa kama ni stewards wa TFF, TFF wanapaswa, yani kuna mzunguko mkubwa sana.
Lakini wanapata access hizo kupitia TFF. Hizo access wanazipata kupitia TFF.
Unaweza ukaja ukaulizwa uzungumze hiyo access wanaipataje. Kuna mzunguko mkubwa sana hapo unaweza ukawa unafanyika, lakini kikubwa ni kukemea huu uhuni ambao unaendelea. Na hii sio tu kwa TFF, hata hivi vilabu ambavyo vinasema vina makomando ni kiasi cha kujua kwamba nini wajibu wao wanatakiwa kufanya. Kwa wao nao wanatakiwa waongee nao makomando zao, na kama ni stewards wa TFF, TFF wanatakiwa kutoa hiyo semina kwa stewards wao na kuchukua hatua stahiki zinazofanyika. Yaani ni vitu vya kihuni na yani sio tu uhuni, na ni vya kishamba.
Havistahili kabisa katika mpira wetu hapa nchini Tanzania. Naomba nikukumbushe ulipie.